Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ndugu zangu wafuatiliaji wapenzi wangu wa chaneli yetu ya Jureej Mo Ruhaniyyaat, nikukaribishe tena kwa mara nyingine. Karibu kwa wewe mgeni ambaye ndio unaanza kufungua kuingia katika chaneli hii, basi kwanza tambua kwamba uko katika darasa huru na darasa zetu ni darasa huru. Niseme kwamba usiache kusubscribe channel yetu, usiache kulike, kushare na kucomment, lakini kuteremsha ujumbe chini ya video. Lakini pia kwa wewe ambaye kwamba kwa namna moja au nyingine una maswali, basi usiache kutafuta kwa namba yangu ya simu ya 06 0765323307. Kikubwa niseme kwamba tuombeane ni dua kwa Allah tabaraka wa taala, kwa maana vipo vitu vizuri vizuri ambavyo inshallah tunaviandaa, tunavitayarisha kwa ajili yenu, kwa sababu kauli mbiu ya chaneli hii, kila kinachotokamana na chaneli hii basi kitu hiko ni chenyewe quality kabisa, bila ya kufichwa chochote. Mimi kama Jureej Mo Ruhaniyyaat, ndugu yako katika imani na katika Adam, nasema hii ni sadaka na sina haja ya kuweza kuficha chochote. Wallah, mafanikio yako na imani insha Allah utaniombea dua kwa Allah tabaraka wa taala, kwani mimi ninachohitaji utambue ni kwamba mimi nathamini sana dua yako, na insha Allah, na nakuomba usiache kuniombea kwa Allah malipo yangu juu ya yale ambayo utakayokuwa umefanikiwa kwa namna moja au nyingine kuhusiana na masomo yetu haya. Basi mimi ninachokuomba uniombee dua kwa Allah tabaraka wa taala, kama ambavyo anavyofanya mashallah wengi sana. Naam, basi leo insha Allah taala, leo nimekuja tu na kukuletea maelezo nyeti sana, lakini pia na nukta mbili ambazo ndio nitazokuwa na nitajikita katika klipu hii, na sio klipu ndefu, fupi sana. Ema nukta ya kwanza, ndugu yangu mfuatiliaji wa chaneli hii ya Jureej Mo Ruhaniyyaat, nizidi kukusisitiza lakini na kukuhimiza ya kuwa unapofanya kazi yote ya kiruhani katika mambo ya dua, jitahidi sana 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 ujue na uitambue pointi hii. Allah tabaraka wa taala ameumba viumbe ni wengi sana, wapo ambao wanaonekana na wale ambao hawaonekani. Lakini katika upande wa ruhani na katika upande wa tiba na dua kwa ujumla, tambua kwamba kuna viumbe wanaitwa amaru almufsidu. Amaru almufsidu ni viumbe ambao unapotaka kufanya kazi ya dua, usipozingatia hili utajikuta mara nyingi na muda mrefu unafanya dua zako na mambo yako yanakuwa hayapokelewi na mafanikio yake yanakuwa ni machache na madogo mno. Jitahidi, jitahidi sana uweze kufanya na kuondoa hawa amaru mufsidu, kwa sababu kazi yao hawa viumbe unapotaka kufanya kazi dua, kazi ya dua na tiba uhakadha, basi wao kazi yao ni kuiharibu ile dua na isiyo ni yenye kutimia, lakini na kuleta mafanikio. Hawa automatic ni kwamba kazi yao wao ni kuharibu tu. Kwa hivyo unachotakiwa wewe utakiwa kabla ya kuanza kazi yako uwaondoe viumbe hawa amaru mufsidu. Je, utawaondoaje? Yapo mapokezi mbalimbali na zipo dua mbalimbali. Unaweza ukasoma Alam Nashraha kwa idadi maalum, au idha zulzilatil ardhu kwa idadi maalum. Usijali, nitakuelekeza kila kitu, we utakielewa tu, na nina imani baada ya darasa hii utakuwa umejifunza kitu. Hawa amaru mufsidu, ndugu mfuatiliaji wa chaneli hii, ni lazima utambue kwamba hawa wapo kila mahala. Kwa hivyo wanaanza kutolewa na kuondolewa hawa, afu ndio uanze kazi yako. Labda tuishi au tuchukue njia ya namna ya kuwaondoa hawa viumbe kwa kutumia idha zulzilatil ardhu zilzalaha. Utaisoma hii sura mara 7, lakini kila ukifika pale ashtata unarudia mara 3. Mathalan, idha zulzilatil ardhu zilzalaha wa akhrajatil ardhu athqalaha wa qala al-insanu ma laha wa qala al-insanu ma laha yawmaidhin tuhaddithu akhbaraha bi anna rabbaka awha laha yawmaidhin yasduru an-nasu ashtata Hapo ashtata unarudia mara tatu, ashtata ashtata ashtata, kisha unaendelea mpaka mara saba, na ukifika mwisho unatiania, unasoma qasamu, unasema bihaqi hadhihi surati sharifati almubarak biniyati sarfu al-amar fi hadhihi almakan au fi hadha almakan alla yaudu hatta an atimma alamali alajal alajal asaa saa barakallahu fikum wa alaikum barakallahu fikum wa alaikum barakallahu fikum wa alaikum. Utarudia hiyo na utaisoma kwa muundo huo. Hapo ukifanya hivyo lazima tu watakuwa ni wenye kuondoka, lakini wakati huo utakiwa uwe na bukhuri. Bukhuri gani? Utakuwa na ubani zukhra, basi biidhnillah na wataondoka. Kwamba kwa haki ya sura hii, kwa nia ya kuondosha amaru mufsidu katika sehemu hii mpaka nitakapokamilisha na kutimiza dua yangu na jambo langu, haja yangu, wasirudi mpaka nitakapomaliza. Kisha baada ya hapo wanakuwa ni wenye kuondoka. Hii muhimu, jitahidi sana uweze kuifanya katika kila dua zako na kazi yako, kwa sababu kazi yao hawa, unafanya kazi vizuri kabisa, alafu wanaipondoa na wanaifanya, yani wanaiharibu na inakuwa mufsidu, yani inakuwa ni yenye kuharibika. Basi nitafute kwa namba yangu hiyo ya 07653307. Mimi Jureej Mo Ruhaniyyaat, niseme kwamba nakupendeni nyote kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala. Wassalamu alaikum.